Asante mke wangu. Asante.
Asante dada.
Nikubebe
Pole dadangu.
nikubebe. Asante kwa Makambako. Asante kwa umoja. Asante jamani. Asante kwa mdogo wangu. Barikiwe na Bwana. Amshukuru aliye mbinguni. Amshukuru Mungu wangu. Asante Baba. Asante kwa ajili ya watoto. Asante. Asante. Asante Mungu. Asante ndugu zangu.
Watu wanalia huko wana msiba.
Asante, Mungu awabariki. Mungu awabariki jamani. Asante kwa umoja.
Wao shemeji. Vipi shemeji? Ah, nimetoka. Baba.
Na sisi tunafurahi sana kuona
Nashukuru sana ndugu zangu wa Makambako hawajanitupa. Nashukuru sana mafundi wenzangu.
Awe na amani, sisi tupo pamoja.
Mungu anajua. Ulimi umebeba mambo mengi sana, lakini siwezi nikaongea kinafiki.
Ya sana. Ya na ni kweli.
Ukweli upo na ujua mimi moyoni mwangu.
Ya ukweli. Na ni kweli.
Kastoe sana mwanangu.
Kwa majina naitwa Stanley Ekizaudi Mbembati. Ni miongoni mwa watuhumiwa waliokuwa watuhumiwa wa kesi ya uhaini. Mnamo tarehe 5 nilikamatwa na jeshi la polisi nikiwa ofisini kwangu. Nilikuwa nimetoka ibadani, lakini mnamo saa 12 jioni walikuja askari polisi wakanikamata na wakaniambia kwamba naitwa kituo cha polisi. Nikaeleze tarehe 30 nilikuwa wapi, maana ndio siku ambayo yalifanyika matukio yale ya uharibifu. Lakini niseme nawashukuru sana Watanzania waliojitokeza toka siku tuliokamata pale jeshi la polisi lilivyotukamata, tumeishi vizuri, wamekuwa wakitusapoti, wametuletea mahitaji toka tukiwa jeshi la polisi, na wamejitahidi kuja magereza na hata hapa mahakamani wamekuja sana. Na niseme sasa watu wa Makambako wametisha sana. Ni watu ambao wamejitolea kwa moyo mkubwa, wamekuwa wakijitokeza kwa wingi kuanzia kule magereza pamoja na hapa mahakamani wakija kutufuata sisi vijana wao 9.